Mtazamaji wa Global TV Online, leo tuko katika hospitali hapa, tumeungana na Asia Mustapha katika miaka 10 ya dialysis. Asia ni mgonjwa ambaye anasumbuliwa na figo kwa muda mrefu sana. Atatuambia lini iligundulika tatizo lake la figo na atatuambia kwa nini leo anafanya miaka 10 ya dialysis. Karibu Asia.
Asante. Mambo.
Poa.
Kwa jina naitwa Asia Mustapha na ni mgonjwa wa dialysis kwa muda mrefu. Niligundulika na tatizo la figo toka mwaka 2004, ambapo 2005 nilifanikiwa nikapandikiza, na 2011 ile figo ikaharibika. Kwa hiyo tokea 2011 naishi kwa kusafisha damu. Hivyo sasa leo miaka 10 toka ile 2011 nilivyoanza kusafisha damu, lakini tokea mwanzo mpaka leo ni miaka 17. Yaani nikisema tokea mwanzo na maanisha tokea 2004 mpaka leo ni miaka 17. Hivyo basi nikaona nijumuike na wagonjwa wenzangu na niweze kuwapa matumaini, kwa sababu hapa kuna mtu ana mwaka, ana miaka mingapi. Kwa hiyo wengi wanakuwa wamekata tamaa, lakini pia vile vile ungeachana na kutokukata tamaa, vile vile sio kwamba mimi ni kwa ujanja wangu, ila ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio umeweza kunifikisha hapa nilipo leo. Kwa hiyo nikaona si vibaya nikala nao na kushukuru Mungu katika hili.
Sawa, umesema ni miaka 17 kuanzia 2004, lakini ni miaka 10 kuanzia 2011.
11.
Nani anakupa support ya wewe kuja hospitali na unaishi na nani nyumbani na una miaka mingapi?
Okay. Toka 2014 baba alifariki, tukabaki na mama. Mwaka huu 2021 mwezi wa pili mama naye akafariki. Kwa hiyo hivi naishi na mdogo wangu Mohamed pamoja na mke wake. Support napata kutoka kwa familia, lakini na kile kidogo ninachopata kutoka ofisini, kwa sababu kama unavyoelewa niko Global Publishers, familia pia inanisaidia.
Sawa, Asia, wewe ni mwandishi wa kitabu na hapa nimeona umeshika kitabu kimeandikwa Nimeishi bila figo miaka 12.
Ndio. Yep.
Ehe. Tuambie changamoto gani unakutana nayo kwenye uandishi na hali yako hii.
Changamoto sikupata sana, japo nipata ile kwamba unakaa muda mrefu, na kwa sababu nilikuwa na shida ya mgongo, hiyo tu pekee ndio ilikuwa inaniumiza. Lakini nashukuru Mungu nilifanikiwa kuandika kitabu cha kurasa 100 na ngapi? Ya 179. Nashukuru Mungu katika hilo.
Kwa hiyo katika hichi kitabu kuna maisha yako yote halisia toka umepata tatizo la ugonjwa wa figo.
Ndio, katika hicho kitabu sio cha wagonjwa tu, pia na ambaye sio mgonjwa kama wewe, kwa sababu nimeelezea jinsi ya kujikinga ili usipate tatizo la figo. Nimeelezea mgonjwa wa figo vile atakavyoweza kuishi, vyakula atakavyotakiwa kula, na vile vile nimeelezea story yangu ili watu waweze kuona jinsi gani nimepitia milima na mabonde mpaka kufika leo hii.
Sawa, una neno gani la kuambia Watanzania kuhusiana na wewe na miaka 10 yako ya dialysis?
Kwanza nashukuru Mungu kwa kunifikisha hapa nilipo, pili familia yangu, lakini pia naomba support katika kitabu kwa sababu pale nilipokitoa support ilikuwa ni ndogo. Yaani watu wengi hawasijui kupata ujumbe au hawakuelewa. Hivyo nilikuwa naomba support yao ili niweze kuendelea kuuza kitabu changu na mimi niweze kuwasupport wagonjwa wengine wa figo.
Ukitaka hichi kitabu unakipataje?
Unaweza kupata katika ofisi za Global Publishers zilipo Sinza Mori, au ukakipata kwangu mimi mwenyewe ambaye sasa hivi naishi Kariakoo, au ukanipigia namba ya simu ambayo ni 0656 684431.
Tupo na nesi wa dialysis hapa, atatuambia changamoto anazokutana nazo anapokuwa anahudumia wagonjwa. Karibu, unaitwa nani?
Asante, naitwa Daudi. Changamoto zilizopo kwenye kuwahudumia wagonjwa wa dialysis, kwa mfano tukiongelea sasa kwa Asia mwenyewe. Asia mwenyewe anakuwaga mara nyingi Miguu yake inampa shida, hawezi kutembea. Kwa hiyo ni shida ya kwanza. Mara nyingi akifika hapa lazima wawepo watu ambao wanaweza kumbeba, kumuingiza ndani, na wakati akimaliza pia wanakuwepo watu wa kumtoa nje. Changamoto nyingine pia kwa yeye kama yeye ni kwenye pressure yake, blood pressure, msukumo wa damu wa kwake. Mara nyingi waga inakuwa iko chini sana. Mara nyingi sana, na ni muda mrefu. Mimi nadhani toka nimefika hapa nimemkuta yeye kwenye hii hospitali, na hiyo shida mpaka sasa hivi bado anayo. Lakini kwa kadri ya uwezo wetu tunajitahidi, Mwenyezi Mungu anatusaidia pia, anaendelea vizuri pia. Pressure kuwa chini, kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea pressure kuwa chini. Na sababu ya kwanza inakuwa ni kiasi cha maji ambacho kinatolewa wakati wa dialysis. Kwa sababu ukitoa maji mengi mwilini, basi na pressure ya mwilini inafanyaje? Inashuka. Lakini pia ni dawa za pressure zenyewe. Dawa za pressure, mgonjwa anaweza akapunguziwa dozi ya vidonge na pressure yake ikafanyaje? Ikawa inashuka. Lakini pia kuna mgonjwa anaweza kawa anakuja dialysis asubuhi, asubuhi kabla ya kufika kwenye dialysis ya kinywa vile vidonge vya pressure, basi akifika kwenye mashine na sisi wakati tunatoa maji, pressure lazima itashuka. Lakini kwa Asia sasa mwenyewe tulishajaribu pia kuna kipindi nilisikia tunaongelea kuhusu habari ya kuangalia shida ya moyo kwa Asia, kwa sababu sasa dawa hanywi za pressure na pia maji tunapokuwa tunatoa, wakati mwingine inatupa changamoto kwenye kupima uzito wake, kwa sababu unapotakiwa kutoa maji anatakiwa upime uzito. Anaondoka na kilo ngapi, anakuja na kilo ngapi. Ameondoka na kilo 50, anakuja na kilo 55, tunatoa 5 kwa sababu aliondoka na kilo 50. Sasa Asia anatupa changamoto kwenye kupima, kuona jinsi alivyo, kupima uzito kwake inakuwa ni changamoto. Mara ya kwanza mgonjwa wa figo kwa siku ya kwanza anaweza kawa anajua labda, kwa sababu figo mpaka inafeli kuna stage zake. Sasa kuna mgonjwa ambaye figo inakuwa imefeli, imefikia stage ya mwisho, maana yake haiwezi ikafanyaje, ikarudi kwenye hali yake ya kawaida. Sasa yule mgonjwa kumuelewesha kwamba bwana, figo yako ndio imefeli moja kwa moja, maana yake wewe maisha yako sasa itakuwa ni dialysis au uwekewe figo nyingine. Hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa wagonjwa.
Shikamoo.
Marahaba, habari.
Nzuri. Uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na wewe tatizo hili unalo kwa muda gani sasa hivi?
Miaka 7 tayari, nimemaliza miaka 7. Asia nimemfahamu muda mrefu, tangu nafanya dialysis TMJ, nilifahamiana na Asia mpaka nafika hapa. Asia nipo naye, ni mgonjwa mwenzangu na tuko vizuri, tunapeana moyo jinsi gani tutaishi na hili tatizo. Changamoto ni nyingi, hususan stress ndio zinatuumiza sana. Na muda mwingi sana unakuwa unafikiria kwamba hili tatizo mimi litaisha lini, kwa nini mimi? Na kama labda ni mfanyakazi katika ofisi fulani, kama mimi hapa nipo serikalini. Kwa hiyo nafikiria kwamba wenzangu wakati huu wapo darasani na wanafunzi, mimi nipo dialysis. Kwa hiyo unajikuta tu pale ulipolala machozi yanatoka.
Pole sana mamangu. Nani anakuhudumia nyumbani?
Nyumbani nahudumiwa na mume wangu, kiujumla ni familia, mume wangu, wakati mwingine mama yangu, wadogo zangu, wote wako pamoja sana na mimi mpaka watoto.
Hapa umesindikizwa na nani?
Nimesindikizwa na mdogo wangu.
Yuko wapi yeye?
Yuko hapo nyuma.
Sawa, mimi nataka tuongee tu kidogo changamoto unazokutana nazo kwenye kumhudumia mgonjwa wa dialysis, mgonjwa ambaye anasumbuliwa na figo.
Hakuna changamoto, changamoto ni kumtia moyo tu akubaliane na hali yake, maana mara nyingi wanakuwa ni watu ambao wanaweza kukata tamaa kwa kuwa muda mwingi wanakuwa na mawazo. Na kwenye ratiba zao za vyakula, kwa sababu vyakula wanavyokula wao ni tofauti kidogo na sisi kutokana na matatizo yao.
Sawa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Hakuna aliyeniacha mpaka sasa hivi, tangu 2014 mpaka sasa hivi hakuna aliyeniacha nyuma. Zaidi hapo nikilia wananifuta machozi na kuniambia nisonge mbele.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama tulivyomsikia Asia Mustapha mwenyewe akielezea kwamba tatizo lake la figo lilianza mwaka 2004 na alienda akabadilishwa figo na 2011 akaenda kubadilisha figo nyingine, ambapo anasema leo anatimiza miaka 10 ya dialysis. Na kama alivyosema yeye huwa anapenda kuwatia moyo watu ambao wana matatizo ya figo wako nyumbani. Kwa hiyo ukiwa unaumwa usikate tamaa. Kwenye miaka 10 ya dialysis, Asia ameungana na wagonjwa wenzie Leo katika hospitali hapa na madaktari na manesi ambao wanawahudumia kila wanapokuja kwa ajili ya dialysis, kula chakula cha mchana katika miaka 10 ya dialysis. Mimi naitwa Zalia Mwadamu, nyuma ya kamera ninaye Amos. Endelea kutazama Global TV Online.